Serikali kupitia Wizara ya Madini imesisitiza kuendelea kudumisha ushirikiano na taasisi binafsi kupitia sekta ya madini nchini ili kutoa nafasi ya ushirikishwaji kwa Watanzania wote kupitia sekta hii na kukuza uchumi wa pamoja kupitia shughuli na biashara za madini. Hayo yameelezwa leo Machi 16 mwaka 2023 mkoani Arusha na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa katika jukwaa la pili la utekelezaji wa ushirikishwaji kwa Watanzania katika sekta hii ya madini, huku akiwataka wawekezaji wa sekta hiyo kutoa nafasi kwa Watanzania kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kati ya malengo makuu ya sera ya madini ya mwaka 2009 ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta zingine za uchumi. Na katika kutekeleza hili, serikali pamoja na mambo mengine inatakiwa kwanza kuandaa na kusimamia utekelezwaji wa programu ya kuongeza ushirikiano wa sekta ya madini na sekta zingine za uchumi na kuyataka makampuni ya madini kununua bidhaa na huduma ndani ya nchi na kuwasaidia Watanzania ili waweze kusambaza bidhaa na huduma zenye ubora kwa kampuni za madini hapa nchini. Aidha, TEITI ina jukumu la kuhakikisha kwamba kampuni zinazofanya shughuli za utafutaji, uchimbaji wa madini na mafuta pamoja na gesi asilia zinaweka wazi kwa umma taarifa za shughuli zao kulingana na sheria ya TEITI ya mwaka 2015. Na nitoe rai kwa kampuni yoyote au zote zinazozitoe ushirikiano kwa TEITI na wananchi ili ripoti hizo zizalishwe, zianikwe, Watanzania wote waweze kufuatilia na kufahamu tija na faida ambayo madini tulionayo inaletea taifa letu. Baadhi ya kampuni za kigeni kutokuwa tayari kufanya ubia na kampuni za Kitanzania na hivyo kutokidhi matakwa ya sheria ya madini. Hii inapelekea kukosa sifa na kushindwa kuidhinishwa au kuidhinishwa mikataba ya kutoa huduma na bidhaa migodini kwa sasa. Kwa hiyo pale kampuni inapokuja na inaona sisi hatuna uwezo, hatuwezi kuwa wadau wa kweli, na wanakataa kuingia ubia kwa sababu wanataka wafanye wenyewe kwa kutokutuamini sisi. Sisi kama wizara, msimamo wetu ni kwamba kama huwezi kuwaengage wa Tanzania, uwalee na wao wakuwe, maanake ndio dhamira yetu, uondoke. Na hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaendelea kufanyia kazi, tupate kampuni ambazo ziko tayari kushirikiana na Watanzania katika matumizi ya teknolojia, katika kulelewa sisi tuweze kusimamia rasilimali yetu na kufaidikia kwa asilimia kubwa. Kwamba dira yetu na sisi kama serikali ya Mama Samia na chini ya usimamizi wetu tuliopewa dhamana hiyo kama Wizara ya Madini, tutaendelea kuwaelimisha vijana wetu wa kike kwa wa kiume wakapate teknolojia na tuwalee vijana wana science ambao baadaye siku zijazo tutatengeneza mitambo, tutatengeneza vipuri, tutazalisha bidhaa hizo hapa nchini. Kwa sasa tutaagiza kutoka nje ili sekta iendelee kukua, lakini wanavyozidi kuleta na sisi tukajifunza na kuzidurufu, tutakuja kutengeneza sisi wenyewe, na ndio dira yetu kwamba huko tuendako tutakuwa manufacturers badala ya importers tu wa vitu ambavyo vinazalishwa na wenzetu ambao nao hawakuzaliwa wakijua, na wao walikuwa wabunifu. Na sisi naamini Watanzania tuna vijana wengi wabunifu na kuna ubunifu mbalimbali unazidi kujitokeza. Lazima tuzalishe bidhaa hizi sisi wenyewe katika siku zijazo.
Janet Rubeni ni kamishna wa kamati ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta hiyo. Hapa anaelezea fursa zinazotokana na jukwaa hilo pamoja na changamoto zilizopelekea kuanzishwa kwake.
Kumekuwa na mafanikio makubwa kama kuongezeka kwa ajira na mafunzo kwa Watanzania, manunuzi ya bidhaa na huduma kutoka kwa Watanzania, uhaulishaji wa teknolojia, utafiti, maendeleo pamoja na kuongezeka kwa uelewa wa Watanzania kuhusu masuala ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko ya sheria ya madini sura namba 123 yalipelekea kuundwa kwa kamati ya ushirikishwaji wa Watanzania, Local Content Committee. Majukumu ya kamati hiyo ni pamoja na kupitisha mipango ya ushirikishwaji wa Watanzania, Local Content Plans, kutoka kwa wamiliki wa leseni, watoa huduma na waendesha na wasambaza bidhaa migodini.
Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeandaa jukwaa hili mahususi kwa ajili ya kuonesha fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya madini, kuwajengea uwezo wasambazaji na watoa huduma, Kusikiliza changamoto zilizopo katika utekelezaji wa dhana ya ushirikishwaji wa Tanzania, kutatua changamoto zilizopo kwa manufaa ya nchi yetu. Hii ni kutimiza lengo la serikali la kuhakikisha sekta ya madini inafungamanishwa na sekta nyingine za kujenga uchumi wa nchi hii, nchi yetu ya Tanzania.
Daily News Digital ikataka kufahamu kuna utofauti gani wa kitija kati ya jukwaa la kwanza na jukwaa la pili, hasa kwa wadau wa sekta hii adhimu ya madini nchini.
Jukwaa la kwanza tulilipata kwa sababu tulienda kuangalia sheria na maboresho na kanuni ambazo zilikuwa bado hazijakaa vizuri, lakini jukwaa la pili lenyewe limekuja na sheria na kanuni, kwa hiyo zote zimeshawekwa vizuri. Kila kitu kinaanza taratibu. Kwa hivyo ili tukiendelea katika jukwaa la tatu tutapata sheria na kanuni na taratibu na usawa wote itakuwa ipo sawasawa kabisa.
Kwa kuzingatia ushirikishwaji wa Watanzania ni kitu cha msingi sana, ili fedha ambazo zinawekezwa katika madini ziweze kubaki nchini. Na imekuwa ni dhana muhimu kujadili na kukaa na kuweza kujua sekta kama sekta inaweza kwendaje ili kuweza kuwawezesha watu wote kuweza kufanya kazi kwa bidii na kujua zile fursa ambazo zinapatikana katika sekta ya madini.
Aidha, jukwaa hili pia limezindua mfumo wa kidigitali wa utekelezaji wa ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta hii ya madini. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.